Jambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde, ambapo katika ripoti ya muda huu utasikia taarifa kuhusu idadi kubwa ya majengo ambayo yamekwisha kuharibiwa na vikosi vya Urusi, na pia utasikia taarifa kuhusu jeshi la Urusi laanzisha kambi huko nchini Ukraine. Kivipi? Basi karibu naungana nami hadi mwisho wa ripoti kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Kwa mujibu wa uchambuzi uliochapishwa na gazeti la The New York Times siku iliyopita Juni 4, umebainisha uharibifu mkubwa uliojitokeza hadi sasa katika majengo mengi ya makazi ya watu binafsi na taasisi kadhaa, ambapo gazeti hilo limebainisha kuwa takribani majengo 210,000 nchini Ukraine yameharibiwa tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari mwaka 2022. Uchunguzi wa data za satellite umefunua uharibifu huo ikiwa ni pamoja na hospitali 106, makanisa, mahekalu, misikiti na makazi ya watawa na shule takriban 708, vyuo na vyuo vikuu. Gazeti hilo pia limebainisha kuwa kiwango ni vigumu kufahamu, kwani majengo zaidi yameharibiwa Ukraine kuliko ikiwa kila jengo eneo la Manhattan lilikuwa likisawazishwa mara nne zaidi, kwani Crimea na maeneo ya magharibi mwa nchi ya Ukraine hayajajumuishwa pia katika orodha hiyo. Katika miezi ya hivi karibuni, Urusi kwa mara nyingine imeimarisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine, ambapo hivi karibuni katika shambulio la kombora kali mnamo Juni 1 pia lilipelekea uharibifu mkubwa katika nchi hiyo. Waziri wa nishati wa Ukraine wa kuitwa Herman Halushchenko amesema kuwa miundombinu ya nishati katika mkoa wa Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Donetsk, Kirovohrad na Ivano-Frankivsk huenda iliwaka moto kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Urusi. DTEK, ambayo ni kampuni kubwa zaidi ya kawi ya kibinafsi nchini Ukraine, ilisema kuwa mitambo yake miwili ya kuzalisha joto ililengwa katika shambulio hilo na kusababisha madhara makubwa kwa vifaa hivyo. Na pia vituo viwili vya kuzalisha umeme kwa nguvu za umeme na miundombinu ya karibu pia vilipigwa vikifanya uharibifu muhimu, ilisema kampuni la Ukrhydroenergo ambayo ni mwendeshaji wa kawi ya umeme wa serikali. Kulingana na mfanyakazi wa kawi wa serikali ya Ukraine, Ukrenergo imesema hata kabla ya shambulio la karibuni zaidi, Ukraine ilianza kutimua mbio. Mapungufu yaliwasilishwa tarehe 15 mwezi wa tano nchini kote, huku matumizi ya nishati yakiongezeka baada ya kupungua kwa kiwango cha joto, kwani uwezo wa mitambo ya nguvu za Ukraine hautoshi kutokana na matokeo ya mashambulio matano ya makombora na ndege zisizo na rubani yaliyotekelezwa na Urusi kwenye mfumo wa nishati wa Ukraine tangu Machi 22. Herman Halushchenko alisema mnamo Mei 5 shambulio la Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine limegharimu serikali zaidi ya uharibifu takribani dola bilioni 1. Licha ya uharibifu huo mkubwa wa nyumba huko nchini Ukraine, taarifa nyingine iliyopo hadi sasa ni kwa mujibu wa ripoti ya gavana wa mkoa wa Kharkiv wa kuitwa Oleh Syniehubov, amesema ya kuwa Urusi imeanzisha kambi za uchujaji katika mji wa Vovchansk. Akizungumza na runinga ya taifa, Rais Syniehubov alisema kwamba ingawa watu wachache wanasalia kwa upande wa mji uliotwaliwa na vikosi vya Urusi, wale ambao hutumiwa na adui kama ngao za binadamu. Aliongeza kuwa na kwa mujibu wa taarifa yao, kambi za uchujaji zimeanzishwa huko ambako makambi ya matangazo hutumiwa na majeshi ya Urusi kutambulisha na kuwapatanisha Waukrania katika maeneo yaliyokaliwa. Mara nyingi wale wanaopita wanakuwa chini ya mateso makali, lakini pia wakipitia ukatili wa kijinsia na aina zingine za ukiukaji, wakati mwingine kabla ya kuhamishwa Urusi kwa nguvu. Inakumbukwa kuwa Urusi ilifanya mashambulizi mapya Mei 10 kaskazini mwa Kharkiv Oblast na Vovchansk na ilikuwa moja ya eneo la baadhi ya mapigano makali zaidi. Na kufikia tarehe 30 mwezi wa tano, vikosi vya Urusi viliendelea kudhibiti makazi machache kwenye maeneo mawili tofauti, na moja karibu na mji wa Vovchansk na jingine kuelekea kijiji cha Lepsi, ambapo vimeendeleza kiwango cha juu cha kilomita takriban 10 tu kutoka mpaka wa serikali. Majeshi ya Ukraine yanadhibiti takriban asilimia 70 ya mji huo kufikia tarehe 31 mwezi wa tano uliokwisha kupita, ambapo Nazar Voloshyn, msemaji Wa kundi la Khortytsia la vikosi aliripoti hivyo. Imeelezwa na maafisa wa Ukraine ya kuwa Vovchansk karibu imeharibiwa wakati Urusi inaendelea kushambulia makazi mengine jirani na kusababisha vifo vingi vya raia wasiokuwa na hatia katika maeneo hayo. Na pia kufuatia mwenendo huo mbaya katika uwanja wa vita katika nchi hiyo ya Ukraine, imeripotiwa ya kuwa baadhi ya wanaume wa Ukraine walio na uraia mara mbili wa Marekani na Ukraine walio na umri wa kati ya miaka 18 hadi umri wa miaka 60 hawataweza tena kusafiri nje ya nchi hiyo. Serikali ya Ukraine inaripotiwa kuondoa makazi nje ya nchi isipokuwa ambayo hapo awali iliruhusu wanaume fulani wa Ukraine kati ya miaka hiyo 18 hadi 60 kuondoka nchini kufikia Juni 1, ambapo maafisa wa ubalozi wa Marekani wamewashauri wanaume walio na uraia wa nchi mbili wasiondoke kabisa katika nchi hiyo. Ukraine ilipitisha mswada uliojadiliwa sana juu ya uhamasishaji mwezi wa 4 ili kuimarisha majeshi yake, kwani nchi inakabiliwa na uhaba wa nguvu kazi na imebidi kutoa adhabu kwa wale waliodhaniwa kukwepa. Inaelezwa kuwa wanaume wa Ukraine wenye umri wa miaka 18 hadi 60 wanapigwa marufuku kuondoka Ukraine wakati wa vita, huku sheria ya kijeshi ikifanya kazi. Nchi hiyo haitambui uraia wa nchi mbili za Marekani na Ukraine, kwa hivyo wanaume wenye hadhi mbili wako chini ya hatua sawa za uhamasishaji na raia wengine wa Ukraine. Katika wiki kadhaa kufuatia kupitishwa kwa sheria hiyo mpya ya uhamasishaji, nchi za Magharibi na zenye idadi kubwa ya wakimbizi wa Ukraine zimeahidi kuisaidia Ukraine kushughulikia rasimu ya ukwepaji sheria hiyo. Naye waziri wa ulinzi wa Poland wa kuitwa Wladyslaw Kosiniak-Kamysz alisema tarehe 24 mwezi wa 4 ya kwamba wengi hukasirika wanapowaona vijana wa Ukraine wakiwa mahoteli na kwenye migahawa na wanasikia ni juhudi kiasi gani wanatakiwa kufanya kuisaidia Ukraine, ambapo pia Warsaw imeripotiwa ya kwamba yenyewe imejitolea kuisaidia Ukraine kuwatambulisha wakimbizi wanaoishi Poland walio na wajibu wa kijeshi. Taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na Ukraine, endelea kuifuatilia na kuitembelea kila siku na kila wakati JMTV, ili pia taarifa zote ambazo kila siku inakufahamisha usiweze kupitwa nazo. Hakikisha pia umebonyeza neno subscribe ili ripoti zote uzipate kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.